Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asante. Mimi napenda kumshukuru Mungu.
Jina lako?
Jina langu naitwa Jason Joseph Makabana kutoka Malawi.
Ndio.
Napenda kumshukuru Mungu kwa makubwa aliyonitendea mimi. Nilikuwa na mtoto huyo alikuwa anaumwa. Alikuwa anaumwa, alikuwa anaishiwa damu. Alipokuwa anaishiwa damu nikaenda hospitali wakaniambia ni ugonjwa wa mafupa. Nimekaa miezi mingi mpaka kutoka alivyozaliwa mpaka amekaa miaka 3 bado anaumwa, anapata tatizo la kuisha damu. Sasa wakati brother Paido ambaye nakuja naye Arusha, nikamuomba wakati mimi nimepona kule King'oli, nilikuwa na matatizo huko nyuma. Sasa nikamuomba brother, kuna mtoto pale nyumbani ana tatizo la anaishiwa damu mwilini, wanasema ni ugonjwa wa mafupa, tuwezi tukaenda naye Arusha. Yule brother akajibu kwa amani, sema Mungu ukiwa na imani Mungu anaponya, hamna ugonjwa ambao unaweza kumshindwa Mungu. Na tukakubaliana kwamba ikifika tarehe ya kwenda Arusha nitakwambia tuende naye mtoto. Kwa tarehe ilivyokaribia akaniambia dogo, twende na yule mtoto Arusha. Sema asante sana brother. Kwa tukachukuana kule Malawi tukaja mpaka Arusha. Tulipofika Arusha siku ya kwanza, wakati mchungaji unaomba, huyu mtoto alikuwa analia, baba tumbo linaniuma sana. Kwa mimi nikawa nimejua kwamba Mungu amefanyaje? Amemtembelea. Kwa nikawa namnyamazisha tu, nikamnyamazisha. Sasa nilipoenda nyumbani, yani tangu toka Oktoba wakati nimetoka Arusha, huyu mtoto hajawahi isha damu na hajawahi umwa mpaka saizi ni mzima. Kwa hiyo ndo namshukuru Mungu sana. Nimshukuru pia huyu brother Paido ambaye natoka naye Malawi kila siku ananileta huku.
Ndio.
Yaani brother unakula gharama kweli mida yote. Naomba Mungu anayenyosha mkono akunyoshee. Katika gharama unazokula wewe Mungu arudishie.
Brother, umeipokea hiyo? Ndio bwana, brother.
Asante.
Mungu akubariki sana. Mpe Yesu makofi kabisa.